Hallelujah.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Father, we worship your name this morning. Thank you, Lord, for your grace. Thank you, Lord, for your power. Thank you, Lord, for your Holy Spirit. Thank you, Jesus, even for this far. God, you have brought us. We give you all the praise. We give you all the glory. We say that Jesus, you reign, you reign, you reign. You are highly exalted, Lord. We pray that, Lord, you may be glorified in this service. We pray for your power. We pray for your presence. We pray for your Holy Spirit.
Precious, precious God, precious loving Father, King of Kings, King of Glory, you are worthy,
Oh, precious Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Spirit of the living God. I say yes to your power.
you are worthy to be worshipped,
I say yes to your presence. I say yes to your anointing.
you are worthy to be honored. Katika jina wewe
Father, you are here. You are in this service to do greater things and wonders.
ni wewe ni msaada wa karibu.
You are here, Lord, to minister to your people.
Rimazakarababozikaramasan Kayamazika Mayandarababozikaramasanto Ramasanto Rima
Father, I give you glory. I give you praise. Be glorified, Lord. Be exalted, Father. As I'm going to begin this service, I pray for your power.
Ribabozikarababozikarama.
I pray, God, for your divine favor.
In Jesus' name.
In the name of Jesus, in the mighty name of the Lord, I glorify your name, Jesus. I exalt your name, King of glory.
Jesus. In Jesus' name.
Thank you, our God. You know our lives.
Son,
You know what we are passing through as a nation, the world.
wewe ni mwema.
I pray, God, for your mercy.
Wewe ni msaada.
For your mercy, Lord, in the name of Jesus.
Hallelujah.
You are so mighty. You are so wonderful.
Muzika.
Thank you for every member of the church, wherever they are, wherever they are listening, wherever they are watching this message.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Father, I pray for their lives, that God, you may minister to every soul.
Messiah.
I thank you and I worship your name. For in Jesus' name I pray.
Amen.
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 Once again,
Kwa mara nyingine tena
in this second Sunday of the month of May,
katika Jumapili hii ya pili katika mwezi huu wa tano,
I'm coming to you from Redeemed Gospel Church, Masimba, Kisii.
nakuja kwenu kutoka Redeemed Gospel Church Masimba Kisii,
And wherever you're watching us, I want to declare that your life will never be the same again.
na mahali popote ambapo unatutazama, nataka nitangaze kwamba maisha yako yatabaki vile yalivyo tena.
God is going to touch you.
Mungu anaenda kuguza,
God is going to revive your life.
Mungu anaenda kuvuvia maisha yako.
If there's something that is dead in your life,
Kama kuna kitu ambacho kimekufa katika maisha yako,
dead vision, dead businesses, dead destinies,
maono yamekufa, biashara imekufa, na hata hatima ambayo imekufa,
God is going to bring back your life to its normal way.
Mungu anaenda kurejesha maisha yako katika njia ya kawaida.
Your life will be in order
Maisha yako yanaenda kuwa katika hali iliyo salama
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Today I want to continue the sermon that we had last Sunday.
Leo ningependa niendelee na mafunzo ambayo tulikuwa nayo wiki iliyopita,
Coming out from your spiritual captivity.
kuweza kuondoka kutoka kwa utumwa
Wa kiroho.
wa kiroho,
Spiritual prison.
utumwa wa gereza.
Wherever the devil might have put your life,
Mahali popote ambapo shetani ameyaweka maisha yako,
wherever your destiny is locked by the enemy.
mahali ambapo hatima yako imefungwa na shetani.
Sometimes I hear people, they put destinies of others in the bottles.
Wakati nasikia kwamba wengine wao wamewekwa, hatima zao zimewekwa ndani ya chupa.
But I want to speak about that God is able to set you free from every kind of captivity.
Nataka niongee ya kwamba Mungu anaweza kukuweka huru kutoka kwa kila aina ya utumwa ambao umewekwa ndani yake.
It may happen that they took your picture, your photo, and they casted it in the Indian Ocean or whichever the ocean or the lake they casted that bottle. I want to speak. God is able. He can follow that bottle and break it, and your life be in the light order.
Huenda wamechukua picha yako wameweka ndani ya chupa na umeitupa katika ndani ya bahari ya Hindi. Nataka nikuambie ya kwamba Mungu anaweza kufikia hiyo chupa na kuivunja na kuweka maisha yako kuwa huru katika jina la Yesu.
It may happen that they buried your destiny. They took your clothes, the hair of your head. They buried, they spoken things against your life, say that you shall never prosper. I want to speak that God is able to set you free.
Nataka niseme kwamba huenda wakachukua nywele yako, nguo zako, wakazichimbia mahali fulani na kusema kwamba utaendelea. Nataka niseme ya kwamba Mungu anaweza kabisa kukukomboa katika jina la Yesu.
Every rope they tied against your life, against your destiny, may God answer by fire.
Kila kamba yote ambao waliweza kufunga hatima yako ama maisha yako, naomba kwamba Mungu akaweze kujibu kwa moto.
We read last Sunday
Tulisoma Jumapili iliyopita
that the famine that was in Samaria,
ya kwamba ile njaa iliyokuwepo kule Samaria,
because the whole city was locked down.
kwa sababu mji wote ulikuwa umefungiwa ndani,
Nobody could come in, nobody could go out,
hakuna mtu angeingia ndani wala kutoka,
until the head of the ass was sold for 80 pieces of silver.
hadi kichwa cha punda kiliweza kuuzwa fedha 8
Like at the dove dung for 5 pieces of silver.
na mavi ya njiwa iliweza kuuzwa fedha 5.
They were measured the way people measure the groundnuts in the marketplace.
Ilikuwa inauzwa jinsi vile ambavyo watu wanauza vitu katika sehemu ya sokoni,
Vile wanapima njugu ndivyo choo ya njiwa, mavi ya njiwa ilikuwa inauzwa.
kule sokoni.
Hallelujah. And the Bible says,
Amen. Na kisha Biblia inasema
it happened that two ladies, they agreed. Everyone was with a child.
na wakaelewana kwamba
Kulikuwa na wake wawili, wadada wawili.
kulikuwa na dada wawili
Everybody with a child.
na kila mmoja alikuwa na mtoto,
And they struck a deal.
na kisha wakaelewana,
They slaughtered one of the woman's child.
wakaweza kumchinja mmoja wa mtoto wa mwanamke,
And they ate on that day.
na kisha mwisho hiyo siku
And they agreed for another day they will slaughter the other child of that other woman.
ifika siku kisha wakaweza kumchinja yule mtoto wa mwanamke mwingine.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
the woman hid her child.
yule mwanamke mwingine akamficha mtoto wake,
And when they came, cried before the king.
na kisha wakaja wakalia mbele ya mfalme.
You know, when there's a problem,
Unajua wakati ambapo kuna shida,
when people are under captivity,
wakati ambapo watu wako chini ya utumwa,
you can do anything so that you may survive.
unaweza kufanya lolote hivi kwamba ukaweze kuishi,
But remember the word of God.
lakini kumbuka neno la Mungu.
First John, first letter of John,
Barua ya waraka wa kwanza wa Yohana
3 verse number 8.
3 na mstari wake ni wa 8.
That for this purpose the Son of God was revealed
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
to destroy the works of the devil.
kuweza kuharibu kazi za shetani.
The devil is a bad devil.
Shetani ni shetani mbaya.
Nothing good can be found in the kingdom of the devil. Hakuna kizuri ambacho kitapatikana kwa ufalme wa shetani.
Amen.
It's only God who can bless our lives, who is a God of mercy.
Ni Mungu pekee anaweza kubariki maisha yetu, ambaye ni Mungu wa rehema.
People go to the witches.
Watu wanaenda kwa wachawi,
They go to the sorcerers so that they may come out from a certain kind of bondage.
wanaenda kwa waganga, hivi kwamba waweze kuenda kutoka kwa huduma fulani,
But that is a liar of the devil.
lakini wao ni uongo wa shetani.
The devil cannot deliver anybody.
Shetani hawezi kumkomboa yeyote.
It's only Jesus who can deliver our lives.
Ni Yesu tu pekee anaweza kukomboa maisha yetu.
And the Bible says, And the king was bitter
Na Na Biblia inasema na yule mfalme akakuwa na hasira
because of Elisha, the man of God.
kwa sababu ya Elisha mtumishi wa Mungu.
Because he knew these things is because God has commanded them to happen.
Alijua kwamba mambo haya ni Mungu ameamrisha yatendeke.
Oh, hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the Bible says in verse number 32
Na Biblia inasema katika mstari wa 32
that Elisha sat in his house,
ya kwamba Elisha akaketi katika nyumba yake,
and the elders who were sent by the king to fetch him,
na wale wazee waliotumwa na mfalme kuweza kumtafuta
so that they may kill him,
hivi kwamba wakaweze kumuua,
because he was the cause of this problem.
kwa sababu alikuwa ndio chanzo cha shida iliyokuwepo.
According to the king,
Kulingana na mfalme,
he knew that Elisha must be aware of what is happening.
alijua kwamba Elisha mpaka ajue ni nini kinatendeka.
And that is in chapter number 7, verse number 1. Okay, just continue interpreting because of time. Elisha said, hear you the word of the Lord.
Elisha akasema, sikia wewe neno la Mungu, sikia wewe neno la Mungu.
Hear you the word of the Lord. I see your deliverance coming.
Naona utumishi, naona ukombozi wako ukikuja.
Somebody hear the word of the Lord.
Ewe mtu, sikia neno la Mungu, sikia neno la Mungu.
Hear the word of the Lord. Something is about to happen.
Kuna kitu kiko karibu kutendeka,
Your miracle is about to happen.
muujiza wako karibu kutendeka.
We serve a miracle working God.
Tunamtumikia Mungu ambaye anatenda miujiza.
We worship a God who is a miracle worker.
Tunamwabudu Mungu anayetenda miujiza.
If it takes his heart to deliver you miraculous,
Inachukua mkono wako kuweza kukukomboa kimiujiza.
somebody, you are coming out from the bondages of death.
Mtu unatoka kutoka kwa utumwa wa kifo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, hear the word.
Sikia neno, sikia neno.
Hear the word. The Bible says, wherever the word of King is,
Biblia inasema wakati ambapo neno
mahali neno la mfalme lipo, there is power.
maana la mfalme lipo, kuna nguvu.
Wherever the word of a king is, there is power.
Mahali neno la mfalme lipo, kuna nguvu.
And when God speaks, something must happen.
Wakati Mungu anaongea, lazima kitu kitendeke,
Healing must come down.
lazima watu waondoke, lazima uponywe, lazima ukombolewe katika jina la Yesu, lazima uwekwe huru.
You must be healed. You must be delivered. In the name of Jesus, you must be set free. Elisha said, because God was about to deliver his people,
Elisha akasema, kwa sababu Mungu alikuwa tayari kukomboa watu wake,
God was about to set them free.
Mungu alikuwa karibu kuwaweka huru.
Oh, hallelujah. Someone listen to this.
Mtu sikiza hii.
When the government is thinking to make sure that the lockdown must be strong than ever before,
Mahali ambapo serikali inaweka sheria ya kwamba ikaweze kuwa na nguvu kuliko hapo awali,
God is about to do something.
Mungu yu tayari kufanya kitu.
We forget about COVID-19.
Tutasahau juu ya COVID-19.
We forget about COVID-19.
Tutasahau juu ya COVID-19.
Very soon we're going to forget.
Na hivi karibuni tutaenda kusahau.
And you are going back to normality.
Tutarudi katika maisha yetu ya kawaida katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Somebody hear the word of God.
Mtu sikiza neno la Mungu.
Because it's by the power of the word.
Ni kwa sababu ni kupita kwa nguvu ya neno.
The word that God speaks
Vile ambalo Mungu anaongea
is the one that can set us free and make us to go back to normality.
ni neno ambalo litatuweka huru na tusaidia tuingie katika hali ya ukawaida katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And Elisha said, hear the word of the Lord.
Na Elisha akasema, sikiza neno la Mungu.
Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour
Bwana anasema kesho wakati kama huu ya kwamba
be sold for a shekel.
unga
Utauzwa kwa shekeli moja.
utauzwa kwa shekeli moja.
And two measures of barley for a shekel in the gate of Samaria. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
May God deliver us.
Hebu Mungu atukomboe.
May God deliver your life.
Hebu Mungu atukomboe maisha yetu.
May God deliver your family.
Hebu Mungu akomboe familia yetu.
Whenever you're watching us, I speak the power of deliverance.
Mahali popote tukiza. Na nena nguvu ya ukombozi.
I speak the power of deliverance.
Na nena nguvu ya ukombozi.
I speak healing power.
Na nena nguvu.
Healing power upon your life.
Nguvu ya ukombozi juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now
Na hiyo huo ugonjwa, Mungu atakukomboa.
God will deliver you. God will heal your life.
Mungu ataponya maisha yako.
God will set you free.
Mungu atakuweka huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hear you the word.
Wewe sikiza neno, wewe sikia neno, wewe sikia neno,
Hear you the word. Hear you the word. The word that can set the captive free.
neno ambalo linaweza kuweka mateka huru,
The word that can set you free.
neno ambalo linaweza kukuweka huru katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Isaiah chapter number 49,
Isaya sura yake ni ya 49,
verse number 24.
mstari wake ni wa 24.
Isaiah 49,
Isaya 49
verse number 24.
mstari wake ni wa 24.
The Bible says,
Biblia inasema,
shall the prey be taken from the mighty of the lawful captive delivered?
je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungiwa halali wataokoka?
But thus saith the Lord, verse 25.
Mstari wa 25.
Even the captives of the mighty shall be taken away.
Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka, kwa maana nitaleta na yeye ateteaye nawe, nami nitawatetea wanawako wakovu.
Oh, hallelujah.
Amen.
Shall the prey be taken from the mighty?
Je, kuna wale mateka watolewa kutoka wale ambao ni jabali?
Praise the name of the Lord.
Ya Bwana sifiwe.
How can you take a captive, a prey from the mighty man?
Je, unaweza kumuondoa mateka kutoka kwa mtu ambaye ni hodari?
Or the lawful captive delivered?
Ama wale ambao wamechukuliwa mateka ukaweze kuwakomboa?
Some other things are impossible according to human beings.
Mambo mengine hayawezekani kulingana na wanadamu.
How can a prey be taken from the mighty?
Inawezekanaje wale wametekwa mateka waondolewe kutoka wale ambao ni hodari?
But the Bible says, even the captive of the mighty shall be taken away.
Biblia inasema basi wale ambao ni mateka wenye hodari wanaweza kuchukuliwa mbali katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the prey of the terrible shall be delivered.
Na wale ambao wamechukuliwa wanaweza kukombolewa.
Hear the word of God.
Sikiza neno la Mungu.
Whenever your life you are a prey to something,
Mahali ambapo maisha yako yako mahali fulani,
you are prey to certain person.
wewe kuna kitu kimeshikwa kwa mtu fulani,
Umeshikwa nyara na shetani.
umeshikwa nyara na shetani,
You are prey to the devil want to devour your life.
umeshikwa nyara, shetani atakuharibu maisha yako,
The devil want to devour your family.
shetani atakuharibu familia yako.
The Bible says, our God will deliver you.
Biblia inasema Mungu wetu atakukomboa.
Our God will set you free.
Mungu wetu atakuweka huru.
Not every chain which are binding you
Hata minyororo ambayo imekufunga
will be loosened in the name of Jesus.
itakatika katika jina la Yesu.
Will be loosened in the name of Jesus.
Itakatika katika jina la Yesu.
The chains of the powers of darkness,
Ile minyororo ya nguvu ya giza,
the chains of sickness, the chain of sin, of sin
ile minyororo ya magonjwa, hiyo minyororo ya dhambi
will be broken out of your life.
itavunjika kutoka kwa maisha yako.
May God set you free.
Hebu Mungu akuweke huru.
May God deliver your life.
Naomba Mungu akomboe maisha yako.
May God set the captive free.
Naomba Mungu aweke mateka huru.
We read the book of Luke chapter number 4 verse number 18.
Tulisoma kutoka kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18.
That Jesus said, the Spirit of the Lord God is upon me,
Maana Yesu anasema kwamba Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta
for he has anointed me to preach the good tidings.
kuweza kuhubiri habari njema.
Oh yes, listen, listen, whenever you're watching us,
Oh, sikiza mahali popote unatutazama,
Jesus is the same yesterday,
Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
today, and forever.
Is the same yesterday.
Yeye ni yule yule jana.
Whatever he did in Samaria, whatever he did in Bethlehem, whenever he was walking in Jericho where he met and that man Bartimaeus who was blind,
Chochote alichofanya kule Samaria, chochote alichofanya kule Bethlehem, alipokwenda pale Yeriko, alipokutana yule mtu ambaye ni kipofu Bartimayo,
he can do it today.
anaweza kufanya leo,
Because my Bible says he is the same yesterday, today, and forever.
kwa sababu Biblia yangu inaniambia yaani yule jana, leo na hata milele.
He is still working miracles.
Yeye bado anatenda miujiza.
He is still delivering his people, even from the chains of death.
Yeye bado anakomboa watu wake, anakomboa watu kutoka minyororo ya kifo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, the same Jesus will say,
Sikiza, Yesu anasema,
yule Yesu aliyesema, the Spirit of the Lord God is upon me,
yule Yesu aliyesema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
maana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini,
He has sent me to heal the brokenhearted,
amenituma kuweza kuponya mioyo iliyovunjika,
to preach deliverance to the captives,
kuweza kuwakomboa mateka, kuwekwa huru,
and recovering of the sight to the blind,
na kuweza kuwasababisha wasioona waone tena,
and to set at liberty to them that are bruised.
na kuweza kuwaponya wale ambao wamekwaruzwa.
Is the same Lord I'm speaking about.
Yule yule Bwana naongea juu yake.
Oh, hallelujah.
Amen.
There are so many things the devil uses them to put you under captivity.
Kuna mambo mengi shetani anatumia kuweka watu chini ya utumwa.
Oh, praise the name of the Lord.
Oh, jina la Bwana lisifiwe.
But I want you to know this,
Lakini ningependa ujue hili
that nothing impossible before the Lord.
ya kwamba mambo yote mbele ya Mungu yanawezekana.
And that is why the Bible says in Mark 10 verse number 27,
Na ndio maana katika Marko 10:27
for with God
kwa Mungu,
all things are possible.
Marko 1:27,
For with God all things are possible.
kwa Mungu mambo yote yanawezekana.
With this God I'm preaching about
Huyu Mungu anaongea juu yake
is able to heal you.
anaweza kukuponya,
He is able to set the captive free.
anaweza kuweka mateka huru.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Before I come to the conclusion of this service,
Kabla sijafikia tamati ya ibada hii,
let me show you some few points
wacha nikuonyeshe alama chache
why God people are not delivered.
ni kwa nini watu hawakombolewi.
Because we are preaching about the same God.
Maana tunamhubiri Mungu yule yule,
But you may find people in the churches, they are bound by the devil.
lakini unapata kwamba watu wamefungwa na shetani.
You find people are suffering.
Unapata kwamba watu wanateseka,
People are dying with every kind of sickness,
watu wanakufa kutoka kila magonjwa ya kila namna, magonjwa ya kumaliza, kila aina ya ugonjwa.
terminal diseases, every kind of sickness. And you wonder why God is not helping his people.
Nashangaa ni kwa nini Mungu asaidii watu wake,
Because you must be a living testimony.
kwa sababu lazima ukaweze kuwa ushuhuda uishio
When you are living this world, may God make you a living testimony.
unapoishi katika dunia hii. Wacha Mungu akufanye kuwa ushuhuda unaoishi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you can stand and say, I was suffering, I was dying because of this disease, but God delivered me.
Unaweza kusimama na useme, nilikuwa mtu, nilikuwa nakufa kwa sababu ya huu ugonjwa, lakini Mungu akanikomboa, lakini Mungu akaniponya.
But God healed me. I was dying because of AIDS.
Nilikuwa nakufa kwa sababu ya ukimwi, nilikuwa nakufa kwa sababu ya saratani, lakini Mungu akaniponya katika jina la Yesu.
I was dying because of cancer. But God healed me in the name of Jesus. And here I'm standing as a testimony.
Na hapa nasimama kama ushuhuda, naombea maisha yako.
I pray for your life. May God deliver you from that generation poverty.
Naomba Mungu akukomboe kutoka kwa huo umaskini ambao ni wa kizazi
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Because many people are suffering
kwa sababu watu wengi wanateseka,
under generation problem, generation sickness, generation curses.
laana za kizazi na magonjwa ya kila namna.
Our God is a God of mercy.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema.
I'm living in my generation.
Ninaishi katika kizazi changu,
I'm living in my generation.
naishi katika kizazi changu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. And this is the generation of the righteous.
Naishi katika kizazi cha wenye haki.
Hiki ndio kizazi cha wenye haki.
Hiki ndio kizazi cha wenye haki
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Why people are not delivered?
Ni kwa nini watu hawakombolewi?
Number one, lack of repentance.
Ya kwanza, ukosefu wa toba.
Some many things in the life of people
Mambo mengi katika maisha ya watu
is because of sin.
ni kwa sababu ya dhambi.
Why people are dying because of it
Ni kwa sababu gani watu kwa sababu ya ukimwi?
is because of sin of immorality.
Ni kwa sababu ya dhambi ya uasherati,
And there's no cure for it.
na hakuna tiba ya ukimwi.
But I want to speak this.
Nataka kuongea hii, Mungu wetu
Our God can heal an AIDS victim
anaweza kumponya mtu ambaye ako na ukimwi
if somebody can repent from his heart.
kama mtu anaweza kutubu kutoka ndani ya moyo wake.
Oh, hallelujah.
Amen.
So number one,
Basi ya kwanza
why God people are not delivered?
ni kwa nini watu wa Mungu hawakombolewi?
Why are you still a prey to your enemy?
Ni kwa nini wewe bado ni mateka kwa adui?
Why COVID-19 is killing our people?
Ni kwa nini COVID-19 inaua watu wetu?
We need to turn back to God
Tunahitaji tumrudie Mungu wetu, tukaweze kumwaga mioyo yetu katika jina la Yesu.
with all our heart. In the name of Jesus. Number two, lack of desperation.
Ya pili,
Desperate. A desperate person.
yani
Mtu ambaye amefika mwisho.
ni mtu ambaye amefika mwisho.
Takes a desperate step.
Inachukua hatua ya ile kufika mwisho.
Mtu ambaye amefika mwisho, chukua hatua ya mtu ambaye amefika mwisho kabisa.
Amen.
Anasema Mungu, sasa mahali nimefika ni wewe uamue kama ninaishi ama siishi.
Jesus name.
Somebody desperate.
Mtu ambaye amefika mwisho,
A woman with a blood issue.
yule mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu
She was desperate.
alikuwa amefika mwisho,
And that is why she took a desperate step.
ndio maana akachukua hatua ya kufika mwisho.
Oh, hallelujah.
Amen.
Some other people, unless you see there's a reason for God to deliver you, mpaka ufike mahali uone kuna sababu ya Mungu akukomboe.
Watu wengine mpaka ufike mahali ambapo unaona kwamba kuna sababu ya Mungu kukomboa.
That sickness can kill you.
Huo ugonjwa unaweza kukuua.
Be desperate and say enough is enough.
Wewe fika mwisho, sema kwamba yatosha, yatosha,
Enough is enough.
yatosha, yatosha.
So many people,
Watu wengi
unless things like COVID-19,
hawajafika mwisho kwa
mpaka vitu COVID-19 iwatikise ndio watajua Mungu.
mpaka COVID-19 watize wajue kwamba Mungu yupo.
They are not shaken by anything.
Hawajatikiswa na chochote,
They cannot be moved by anything.
hawezi kusongeshwa na chochote.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana asifiwe.
Don't let the devil to kill you.
Usimwache shetani akuue,
Don't let your enemies to finish your life.
usimwache adui amalize maisha yako.
Number three, wrong motives.
Ya tatu ni kuwa na nia mbaya.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana asifiwe.
Wrong motive.
Unakuwa na nia mbaya
When God delivers
wakati ambapo Mungu anakomboa,
you, you need to change your motive.
unahitaji kubadilisha nia yako.
Everything
Vitu vyote
is for his glory.
ni kwa ajili ya utukufu wake.
If he cannot be glorified when you are healed,
Wakati ambapo unaponywa ni lazima yeye atukuzwe.
kama hatatukuzwa wakati unapoponywa ama kukombolewa, na kuambia kuna sababu ya maana ya Mungu akuonekanie kwa maisha yako.
Amen.
Everything must be for his glory.
Kila kitu lazima kiwe kwa utukufu wake katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Oh, hallelujah.
Amen.
Number four, failure to break with the occult.
Ya nne, kukosa kuvunja mambo ya washetani ama mambo ya uchawi.
Many people have compromised in their lives.
Watu wengi wamekubaliana katika maisha yao.
And that is why sometimes it becomes difficult for God to deliver his people.
Ndio maana wakati mwingine inakuwa vigumu sana Mungu kukomboa watu wake.
There are so many covenants.
Kuna maagano mengi.
Covenant with the witches.
Umeweka maagano na wachawi, maagano na watu waliokufa.
Covenant with the dead. And you know the covenant that you have made in your life
Unajua maagano umeweka katika maisha yako
is what will bring trouble in you.
ndiyo ambayo inaleta shida katika maisha yako.
In the name of Jesus, I break every kind of agreement.
Katika jina la Yesu navunja kila aina ya maagano.
Some people have made covenant with the dead.
Watu wengine wamefanya maagano na wafu.
That is why when they are sleeping in the night, a skeleton comes.
Ndio maana wanapolala usiku, sasa ile
A skeleton, just put it the way it is, and begin to beat them.
skeleton inakuja inaanza kuwasumbua.
Others, they have dreams with sleeping with the dead.
Wengine wanakuwa na ndoto kwamba wanalala watu waliokufa,
They have spiritual husbands,
wanakuwa na watu vijana, wanakuwa na waume ambao ni wa kiroho,
spiritual wives.
watu wa kiroho.
But I want to tell you, when you come into God,
Nataka nikuambie, unapokuja kwa Mungu,
when you surrender your life to God, every covenant can break and God will set you free.
unapojiachilia maisha kwa Mungu, kila maagano inaweza kuvunjika na Mungu atakuweka huru.
Last for now, when you're operating under a curse,
Ya mwisho, wakati ambapo wewe uko chini ya laana fulani,
sometimes the devil waits,
wakati mwingine shetani anangojea,
is watching your life.
anatazama maisha yako,
If he can get something called a curse,
kama anaweza kupata kitu kinaitwa laana,
he uses it as a loophole to destroy you, to stop you.
anakitumia kama chombo kuweza kukuharibu wewe.
And what is funny with a curse?
Unajua nini ajabu na laana?
It waits you
Inakungojea
when your life begins to prosper,
wakati maisha yako yanaanza kunawiri, unapoanza kupaa, inakusimamisha,
when you begin to excel, it will stop you. It is put a stumbling block in your life.
inaweka kizuizi katika maisha yako.
A curse, it is man life.
Laana inakula maisha ya mwanadamu
Like the way a sword eated a metal object.
vile ambavyo kutu inakula chuma.
When you are under a curse,
Wakati ambapo unakuwa chini ya laana,
you will never excel to a certain level of your life.
hautaweza kuendelea kufikia kiwango fulani katika maisha yako.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
The Bible speaks something in Proverbs chapter number 26, verse number 1, number 2. A curse without a cause will not come.
Laana pasipokuwa na sababu haiwezi kuja.
A curse without a cause will not come.
Laana isiyokuwa na sababu haiwezi kuja.
It may happen your parent cursed you,
Huenda ikawa kwamba wazazi wako walikulaani.
which is what they do in the night.
Kile ambacho wachawi wanafanya usiku, wanalaani.
They curse. They come to your door.
Wanakuja kwa mlango wako, wanalaani, wananena maneno, wananena maneno ya kinyume.
They curse. They speak words. They speak negative words. They come to the door of your business.
Wanakuja kwa mlango wa biashara yako, wanakuja katika malango ya nyumba yako, wananena maneno ya kinyume.
They come to the gate of your home. They speak negative words. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
But I can't stand as a man of God.
Naweza kusema kama mtumishi wa Mungu,
I reverse every curse.
ninarudisha kila laana.
There's a common verse in the Bible.
Kuna andiko linajulikana sana ndani ya Biblia,
That is how I'll finish for today.
ndio ambalo namalizia siku ya leo.
Genesis chapter number 49.
Mwanzo sura yake ni 49,
And Jacob called unto his sons.
ya kwamba Yakobo akawaita wanawake na akasema, mstari wa pili,
And he said, verse number 2, gather yourself together and hear you, son of Jacob,
jikusanyeni pamoja na sikieni nyinyi wana wa Yakobo,
and hearken unto Israel your father.
na sikizeni kwa baba yenu Israeli.
And he said, Reuben, you're my firstborn.
Na akasema,
Reuben, you're my firstborn.
we Reuben mwana wangu wa kwanza,
My mighty and the beginning of my strength.
ni mwenye uwezo tena nguvu yangu ya kwanza,
The excellency of dignity and the excellency of power,
ubora sana katika nguvu yangu,
but unstable as water.
lakini wewe haujasimama kama maji,
You shall not excel.
ya kwamba hautaendelea.
The life of Reuben was cursed.
Basi maisha ya Reuben yalilaaniwa,
From there he was finished.
na kutoka hapo alishindwa.
It took Moses
Iliweza kumgharimu Musa
in Deuteronomy
katika Kumbukumbu la Torati
chapter number 33,
sura yake ni ya 33
verse number 6.
mstari wake ni wa 6, akasema,
He said, let Reuben live
hebu Reuben aishi na asife,
and not die, and not let not his men be few.
na watu wake wasio wachache.
A curse
Laana
So mighty, rich people.
Nimeona watu wenye uwezo na nguvu, matajiri,
But because of a curse,
lakini kwa sababu ya laana
today they are beggars.
leo ni waombaji.
A curse can finish you.
Laana inaweza kumaliza.
Let me continue that topic next Sunday,
Wacha niendelee na funzo hilo Jumapili ijayo,
because I'm feeling this in my spirit.
kwa sababu nahisi ndani ya moyo wangu
There are some people who are watching me.
kuna watu ambao wananitazama,
You're listening to this message.
unasikiza ujumbe huu,
And what is attacking you? What is attacking you is curse.
na kila ambacho kimekurudisha nyuma ni laana.
Curse will not allow you to enjoy your marriage.
Laana haiwezi kukuruhusu ukaweze kufurahia ndoa yako.
If your mother was a single mother,
Mama yako
kama alikuwa hajaolewa, your grandmother was not married,
alikuwa hajaolewa na nyanya yako alikuwa hajaolewa,
and today you are experiencing the same.
na leo bado unaishi maisha kama hayo.
You need God.
Unamhitaji Mungu.
A curse
Laana
can make someone to be demoted in the place of work
inaweza kumsababisha mtu akaweze kushushwa cheo katika mahala pake pa kazi
because of a curse.
kwa sababu ya laana.
That is why
Hii ndiyo maana
I'm speaking this.
nanena haya,
I'm preaching about this
naongea juu ya mambo haya
so that you may not lose your marriage.
hivi kwamba usipoteze ndoa yako,
You may not lose your wealth.
usipoteze mali yako,
You may not lose your business.
usipoteze biashara yako.
Wherever the witches have cursed you,
Mahali popote wachawi wamekulaani,
wherever your uncle cursed you,
mahali popote wajomba wako walikulaani,
I stand here as Moses
nasimama hapa kama Musa na kusema,
and say, let Reuben live.
hebu Ruben na aishi,
Let him live,
hebu na aishi,
and not his people be few in the land.
na watu wake wasio wachache katika nchi.
You will excel.
Wewe utaendelea, wewe utafanikiwa.
You make it. Nothing to bring you down.
Hakuna kitu ama hakuna mtu atakuleta chini,
If you can believe in this word.
na iwapo utaamini katika hili neno.
Let me pray for your life.
Hebu niombee maisha yako.
Father, in the mighty name of Jesus Christ,
Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, naombea watu wako
I pray for your people. Whenever they have been watching this message,
mahali popote wamekuwa wakisikiza ujumbe huu,
whenever they have been listening in this message,
mahali ambapo wamekuwa wakisikiza ujumbe huu, Baba, naomba ukaweze kugusa maisha yao kwa uwezo na kwa nguvu,
Father, I pray that you may touch their life mightily, powerfully, by the power of your Holy Spirit.
kwa nguvu ya wa Roho wako Mtakatifu.
I pray, let the deliverance take over.
Naomba hebu ukombozi ukaweze kushukana,
Let the deliverance come down.
ukombozi ukashuke,
Let healing from heaven come down.
hebu uponye kutoka mbinguni ukashuke.
Someone is healed now.
Mtu anaponywa sasa, mtu anakombolewa sasa
Someone is delivered now from the chain of darkness, from the chains of death.
kutoka mnyororo ya giza, kutoka mnyororo ya watu.
I command the spirit of death
Naamrisha roho wa kifo ukaweze kuondoka kwa watu wako katika jina la Yesu.
to leave your people. In the name of Jesus, I command the spirit of death to go back to the pit of hell.
Naamrisha yule roho wa kifo akaweze kurudi katika lile shimo refu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Wherever they were cast by the witches,
Mahali popote lilaaniwa na wachawi,
wherever their business was cast,
mahali popote biashara zao zililaaniwa,
wherever their life was terminated by the power of the witches, Father, I pray for the spirit that is able to revive and to come down.
mahali popote maisha yaliweza kusimamisha na nguvu za wachawi, Baba, naomba kutoka kwa roho ambaye anaweza kuwawisha na ukaweza kuwarudisha katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I declare your power and your authority.
Baba, natangaza nguvu zako na mamlaka yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. No one will die because of COVID-19.
Hakuna mtu atakufa kwa sababu ya COVID-19.
None of this church, none of the members of the church.
Hakuna yeyote katika mshiko wa hili kanisa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I bless their lives.
Baba, nabariki maisha yao, nabariki wazazi wao, natangaza umeponywa, Unatangaza kwamba umelindwa katika jina la Yesu.
I bless their families. I declare your healing, your protection. In the name of Jesus. Father, keep your people.
Baba, walinde watu wako, hifadhi kanisa katika jina la Yesu.
Preserve the church. In the name of Jesus. I give you glory.
Na kupa utukufu na kupa sifa katika jina kuu la Yesu Kristo naomba.
I give you praise. In Jesus' mighty name I pray. Amen.
Amen.
Amen. May God bless you.
Mungu abariki.
You've been watching us from Redeemed Gospel Church Masimba.
Umekuwa ukitutazama kutoka Redeemed Gospel Church Masimba,
And if you want to be a blessing to this work of God
na kama unataka kuwa wa baraka katika kazi ya Mungu kwa kuweza kutusaidia kifedha,
by supporting us financially, you can do it in the name of Jesus.
unaweza kufanya katika jina la Yesu.
We have our Equity Bank.
Tuko na akaunti yetu katika benki ya Equity
Branch is Keroka.
na branch yake ni Keroka.
Account number
Account number
0510
0510
1937
1937
97
97
255.
255.
Account name is Redeemed Gospel Church.
Account name Redeemed Gospel Church.
So may God bless you until next Sunday.
Mungu abariki hadi wakati mwingine.
For counseling, for prayers,
Kwa mashauri na maombi,
if you want to meet me, I may share with you, I pray for you.
ungependa kukutana nami na kisha nishiriki na wewe,
You can get me on this number.
unaweza kunipata katika nambari ya simu
0722
0722 631
631 957.
957.
May God bless you until next Sunday.
Mungu abariki hadi Jumapili inayokuja.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Amen.
Amen.